About hell.
Wengine watasema kwamba hawa ni vitisho tu, vitisho tu,
Some will say this is just a noise.
tunatishiwa na kuzimu.
You are making us to be afraid of hell.
Haleluya!
Praise Jesus.
Kuzimu iko na imeandaliwa kwa wale waovu,
There is hell, and it is prepared for those people who will go to them.
wale ambao wamekataa kutubu,
Those people who have refused to confess,
kuacha njia za giza, wamekataa kufuata sauti ya Kristo,
to leave the ways of the enemy. They have refused to follow Jesus.
wanafuata yule mwovu Shetani.
They are following the enemy.
Kwa hivyo kuzimu ipo, lakini tuko na nafasi ya pili
So there is hell. We have opportunity number two.
kabla ile siku haijafika.
Before the rapture,
Unaweza tubu, unaweza amua kwa moyo wako na useme ya kwamba imetosha sasa, anasa imetosha, wizi na ukora imetosha, mambo na shetani imefika mwisho.
you can confess. You can decide in your heart and say, it is enough. It is enough. Stealing is enough. Relationship with the devil is enough.
Alafu waambie shetani, sasa beba vitu zako, wewe nenda, mimi ni wa Kristo Yesu aliye hai.
And you tell the devil, now pack your things and go. I'm for Christ. Praise Jesus.
Haleluya! Sijui kama naongea na mtu, ni kama naongea peke yangu.
I don't know whether I'm speaking to someone. Am I speaking myself?
Haleluya!
Praise Jesus.
Ni kwa mtu ambaye anaumua,
For somebody who have made his mind, he's saying it's enough.
anasema imetosha. Hii nafasi nataka kukaribisha mtumishi wa Mungu
Another chance, I want to welcome the servant of God.
hapa. Ni kumsifu
Here it is about praising the word of God.
na neno la Mungu, vitu viwili tu.
Two things.
Ile ingine hatuna hapa, ile yenye unataka unaulizia, ile ipatikani hapa.
We don't have the other one. The one you are asking for is not here.
Hapa ni kuabudu tu Kristo, na tunasikiza jinsi anavyonena nasi kupitia kwa maandiko takatifu.
Here it is worshiping Jesus. Listening how he speaks to us through his word.
Ile yenye unaona wakitangaza,
The one you see them advertising.
ile hatukupewa na Kristo,
We were not given by the Lord.
tulipewa tu neno peke yake.
We were given the word.
Kwa hivyo nataka inuke kwa miguu zako, inuka kwa miguu zako ninapokaribisha mtumishi wa Mungu akaweze kuleta injili takatifu.
So I want you to stand on your feet. Stand on your feet. As I welcome the servant of God so that he can speak to us.
Weka shangwe na vigelegele anapokuja.
Celebrate Jesus as he comes.
Shangwe na vigelegele.